Mvua, kaifanisha dunia na mvua. Tumesema kwa picha moja ni kuwa ile mvua ikija nyingi inakuzamisha, ikiwa kidogo inakuacha na ukame. Kwa hivyo huku na huku kote hakufai, itajia wastani. Naam. Na dunia hivyo hivyo ikikujia kwa wingi usipokuwa makini itakuzamisha. Na ukikosa, kada alfakru an yakuna kufra kama walivyosema masahaba, ufukara umekaribia kuwa ukafiri. Kosa no pesa kukutia katika kufru, waliyadhu billah. Wewe wastani hapo. Kamathali ghaithin a'jaba alkuffara nabatuhu. Na tukasema Mwenyezi Mungu ametaja kufar, ingawa anazungumziwa wakulima hapa, lakini hakusema zurraa kama alivyosema katika Surat Muhammad kule, yujibu zurraa nabatuhu liyaghidha bihim alkuffar. Kule ametumia zurraa wenye wakulima, jina linalojulikana la wakulima, lakini hapa ametumia kuffar, ingawa maana ni hiyo hiyo. Kafara maana yake amefinika, kwa hivyo wale wenye kufinika mbegu. Tayeb, mbona kule hakutumia kufar na huku hakutumia zurra? Hikma zaidi ya moja maulama wametaja. Tumeashiria jana vile vile kuwa ili ijulishe kuwa wanaoshughulishwa sana na mapambo ya dunia ni kufar. Mu'min hafai kushughulishwa na dunia, atakana ajue hakika yake na awe na zuhud ndani yake. Lakini kuna maana nyingine ambayo kwamba hatukuiashiria katika darasa iliyopita ni kuwa zurra ni wale ambao kwamba wanapanda mbegu lakini na wanavuna pia. Tofauti na kufari najulisha kupanda peke yake, kuizika tu ile mbegu. Kwa hivyo kwa maana kuwa huyu anaweza kwenda mbio zote, lakini natija pia matunda kile alichokipanda si asikipate katika huu ulimwengu. Naam, thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha tena inakauka, utaipata imebadilika rangi kutoka ilikuwa ni green mpaka imeanza kuwa yellow yellow ama yellowish. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa tena ni kuni tena. Mola kamalizia akatuambia wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Unaweza kwenda moja kwa moja ama ukasimama fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Ikiwa utaunganisha akhira kuna adhabu kali na msamaha na radhi za Mola, zote zapatikana huko. Ikiwa utasimama akhira kuna adhabu kali kwa wanaostahiki adhabu kali wa kufar, na vile vile akhira kuna maghfira, msamaha na radhi za Mola kwa wale wanaostahiki ambao kwamba ni waumini. Kisha Mola akahitimisha aya hii akatuambia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni mataa, starehe yenye kughuri, yenye kudanganywa. Usipokuwa makini utaingia mzima mzima, lakini starehe ya kupita, starehe ya kudumu na milele ni ya huko mbele, khalidina fiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufungue macho tupate kuiona hii dunia kwa picha yake uhakika, isitushughulishe kutokamana na kujiandalia akhira yetu. Baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutupa picha halisi ya dunia, sasa anatupa mukabil, yani ya Rabbi, ikiwa hii ndio dunia na hatutakikani ama hatufai sisi kwenda mbio kuiendea mbio dunia kama hii. Sasa twende mbio wapi? Nakwambia sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni katika kutafuta maghfira kutoka kwa Mola wenu, wa janna, na vile vile kwa ajili ya janna, pepo. Arduha, upana wake, ka ardhi samai wal ard, ni kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, imeandaliwa kwa ajili ya wale ambao kwamba wamemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadla ya Mwenyezi Mungu humpa mtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye fadla adhimu na kubwa. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutubainishia hakika ya dunia, anatuambia pakushindana si huku.
Pa kushindana njooni upande huu kidogo, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Lakini la kusikitisha ni kuwa sisi tumetoka katika kule tunapofaa kushindana tukaenda katika kule ambapo kwamba hatufai kushindana. Kama tulivyoashiria katika darasa zilizopita, Mwenyezi Mungu alipozungumzia kutafuta riziki alituambia famshu, tembeeni. Na kuja katika ibada akatuambia idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au, nendeni haraka. Kwa hivyo katika kutafuta riziki tukaambiwa tutembee, na katika kuja kwenye ibada tufanye haraka. Sisi tumegeuza katika riziki tuenda spidi zetu zote kama Ferrari, yeah. Lakini katika ibada tujikokota kama makobe. Umeona, mtu anakuja anapitwa pitwa, yeye akija inshallah anwahi raka ya mwisho, haya khairu baraka, na pengine kuadhiniwa na yuko nje ya msikiti tu pale nasikia adhana, lakini wacha kukikimiwa ndo nitakwenda. Sasa vile vile huku kuna sehemu twafaa kufanya mashindano na kuna sehemu hatufai kufanya mashindano. Naam. Na hapa ndipo panapotatuka kati ya nafsi mbili ambazo kwamba kwa juu unaweza kuona zinagongana, unaweza kuona kama kuna contradiction. Manake huku Mwenyezi Mungu anatuambia sabiqu, sawa, katika aya nyingine wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu watakikana washindane. Sasa huku Mwenyezi Mungu atuambia tushindane, alafu sasa huku ukija katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala tanafasu, msishindane. Sasa mtu anauliza hapa, kwani maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume yagongana? Mwenyezi Mungu atuambia tushindane na Mtume anatuambia tusishindane. Hakuna kugongana kabisa. Kushindana huku ni tofauti na kushindana huku, ni mbili tofauti kabisa. Ukiangalia Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akutaja tusishindane, ameleta katika siyaka ya mambo ya kidunia, wala tahassasu wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'd. Yani kule katika jamani, msihusudiane, msichunguzane, msishindane. Kwa hivyo hasadi inapatikana wapi? Katika mambo ya kidunia, sio kuchunguzana katika mambo ya kidunia. Basi na vile vile msishindane katika mambo ya kidunia. Yani kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia huku kwenye dunia usishindane. Taipa kushindana wapi? Wa fi dhalika fal yatanafasil mutanafisuna, sabiqu ila maghfirati min rabbikum. Huku katika kutafuta pepo, katika kutafuta msamaha, huku ndo pa kushindana. Lakini sisi kama tulivyosema tumegeuza, tunashindana wapi? Tunashindana kule. Sasa imekuwa maisha yetu yote yako katika competition. Wewe jiangalie vizuri, maisha yetu yote utaona yako katika competition. Yani kutoka mtoto anakulia mdogo tayari ashajengwa katika akili yake, wewe hufai kushindwa na kina fulani, wewe siku zote unafaa kuwa nambari moja. Umeona, sio? Na anaweza kwenda kufanya mtihani na pengine akapata maksi za juu, akapiga nambari za juu, pengine akapata 87, 88, na akakuletea, oh mashallah, mfanya vizuri. Unatoka namba ngapi? Natoka namba 2. Kwa nini 2? Baba ninapata 99 mimi. Lakini kwa nini ukashika namba 2, wafaa kushika namba 1? Utakubalije kushindwa na fulani? Na pengine angekuja nambari 1 na maksi 80 peke yake, usingesema chochote, kwa sababu muhimu kwako ni nambari. Unaona hivi, yani tatizo hili laanza kutoka huku kwenye mizizi, tunaokuza hivyo sisi watoto. Unaona eh? Yani kwa hivyo aje na chache, asifaulu vizuri katika mtihani, lakini muhimu awe nambari 1. Sasa hebu niambie, mtoto alokuzwa hivi hufai wewe kushindwa na fulani? Wewe siku zote wafaa uwe mbele. Huu atakulia vipi akiwa mkubwa? Unapata maisha yake yote ni tanafus, ni mashindano tu. Kwa hivyo kwa nini fulani anaishi katika estate fulani, mimi siishi huku? Kwa nini fulani anapeleka gari fulani, mimi sina? Kwa nini fulani watoto wake wanasoma international schools, mimi wangu niwapeleke huku kwa shule hizi za vichochoroni? Kwa nini? Umeona? Sasa ukiangalia maisha yetu yote tuko katika competition. Kwa hivyo na mtu yuko tayari kuingia katika deni kama tulivyosema kwa sababu ya competition. Yani fulani amenzidi na nini, mimi anatembea na iPhone 17. Kwa Kwa hivyo sasa na mimi naenda kuchukua deni na mimi natembea na iPhone 17 kama yeye mwenzako, lakini hajatembea na iPhone 17 ya deni, amenunua na pesa yake. Kwa nini unaenda mambo kadhaa? Jambo la kwanza imetupelekea katika hasad. Huwezi kuvumilia kumwona mwenzako na zaidi yako, naanza hasadi tu ndani ya kifua. Umeona, sio? Kwa sababu wewe ushajijenga, wewe ndio unafaa kuwa zaidi yake. Lakini vile vile inakupelekea katika maradhi ya moyo. Wewe waishi katika hamu, ghamu, uko katika madepression, uko katika stress. Yaani wewe kila ukimwona tu mwenzako ingia katika nyumba yake, wewe waungulika. Ukimwona apita na gari yake unaungulika. Ampita sijui amvaa nguo fulani unaungulika. Wajitia maradhi ya bure. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya munafasa ambao kwamba Mtume amekataza. Kwa hivyo wala tanafasu, msishindane, yani msifanye competition katika nini? Katika dunia. Tayeb, pa kushindana ni wapi? Njoni hapa. Sabiqu ila maghfirati min rabbikum, shindaneni katika kutafuta maghfira. Maulama wasema katika kushikamana na asbab zinazokupelekea katika kupata maghfira. Sawa. Wengine wakasema sabiqu ila maghfirati min rabbikum, yani maana yake ni tauba. Fanyeni haraka katika kuleta tauba, kwa sababu tauba ndio inasamehe dhambi, inaleta maghfira. Wengine wakasema sabiqu ila maghfirati min rabbikum, maana yake ni takbira ya kwanza katika swala, yani shindaneni katika kuipata takbira ya kwanza na imamu. Ziangalie zote hizi zinazotajwa na aima. Wengine wanasema ni safu ya kwanza, shindaneni katika kuipata safu ya kwanza katika, yani kiufupi yote yale ambayo kwamba sheria imetuhimiza, yote yale ambayo kwamba yana ujira mkubwa, kule ndo tofaa kushindana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia likulli shay'in safwa wa safwatu as-salah takbiratu al-ula ma'a al-imam. Kila kitu kina safwa. Safwa ni kitu cha thamani. Sasa kitu chenye thamani katika swala ni gani? Mtume asema wa safwatu as-salah at-takbiratu al-ula ma'a al-imam, takbira ya kwanza pamoja na imam. Yani pale akipiga takbira Allahu akbar, takbiratul ihram, na wewe uko nyuma yake unapiga takbiratul ihram. Sasa tujiulize sisi ni wangapi safwatu sala inatupita? Takbiratul ula ma'a al-imam hatuipati. Haya, njoo angalie katika tafsiri nyingine walitoja maimamu ni safu ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia law alima an-nasu ma fil adhan was-saff al-awwal, watu wangejua fadhila iliyoko katika adhana, kuadhini yani, na kuswali safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu, kisha wasipate namna isipokuwa ni kupiga kura. Ngipiga kura. Wewe imagine pale ukifunguliwa mlango msikiti watu 300 ndo wako pamoja taka kuingia, na kila mmoja naye anayetaka safu ya kwanza. Kunapigwa kura ndo mtu aipate safu ya kwanza kwa ajili ya ile fadhila. Lakini mtu anaweza kuja mapema na kakaa nyuma tu kule, hata hana habari, safu ya kwanza empty, na wala asitangulie huko, kwa sababu hajajua ile fadhila ya safu ya kwanza, kwa sababu hajajua utukufu wa kushindana katika khairat. Hivyo sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waliishi katika hali kama hii, tanafus, lakini katika nini? Katika kutafuta pepo, katika kutafuta maghfira ya Mola subhanahu wa ta'ala. Saidina Umar radhiallahu anhu siku moja anatoka na nusu ya mali yake anakwenda nayo kwa Mtume, ya Rasulullah, sadaka yangu hiyo. Mtume amwambia, umeachia nini ahli zako? Ambaye Rasulullah, nimeachia mfano wake, yani kuna nusu huko nyumbani nimebakisha. Mashallah. Mara mingi ya Saidina Abubakar, ya Rasulullah, sadaka yangu hii, umewachia nini nyumbani? Sema nimewachia Mungu na Mtume, nakuja na yote. Allah hajaacha kitu. Saidina Umar anasema leo nilikuwa ninakusudia nikushinde, lakini umenishinda Abubakar, wala hakuna siku nitakushinda mimi. Angalia watu washindana katika nini? Katika kutoa, katika kufanya khairat. Unaona? Sasa pale utakapomuona mwenzako ameswali sunna ya baadia, kwa mfano baada ya dhuhuri, usikubali wewe ukatosheka na faradhi tu, unaipiga na baadia na unakuja na mapema unapata na kabli. Angalia Wale masahaba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, masahaba zake wasiokuwa na uwezo wamekuja kumwambia Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur. Ya Rasulullah, wale wenye uwezo wanachukua ujira wote, sisi masakini hatuna chochote. Kama ni kuswali hata wao waswali, ikiwa ni kufunga hata wao wafunga, ikiwa yani amali yote ni adhkari hata wao waleta adhkari Rasulullah. Lakini wao wana cha ziada, wana uwezo wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona hamu yao ilikuwa ni hii, yani hawa wanatuzidi katika thawabu na sisi tuna hamu. Mtume anatuambia leteni adhkari fulani mtapata ujira kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anawafundisha kuwa sadaka si katika mali peke yake, hata katika dini kuleta adhkari utapata ujira kama huo. Lakini angalia hamu waliokuwa na masahaba, hawa wanatushinda katika ujira. Hakusema ya Rasulullah, Abdurrahman ibn Auf biashara zake kule sokoni zinaenda sana, apata kutushinda sisi. Ya Rasulullah, Saidina Uthman ibn Affan huyu hawakuingia katika mambo ya kidunia kabisa, wameangalia katika mambo ya kiakhira. Kwa hivyo siku zote tanafus, kushindana kunafaa kuwepo katika nini? Katika mambo ya taa, katika mambo ya khairi, ya kutafuta maghfira ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mola akatuambia sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, tangulieni, shindaneni katika nini? Kuna musabaka, kushindana katika kutafuta maghfira kutoka kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatuambia wa jannatin, vile vile mshindane katika kuitafuta janna. Janna ni ghalia, haipatikani hivi hivi. Janna, aljannatu arus, wenye maulama wanakuambia mahruha qahru nufus, yani janna ni biharusi, na kila biharusi anahitaji mahari. Mahari yake ni kupambana na kuzishinda nafsi hizi ambazo kwamba ni lawama, ni amara bisu, nafsi hizi ambazo kwamba zinapenda sana shahwa. Ukiweza kuishinda ukaidhibiti, utakuwa umetoa mahari ya kuipata janna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mola anatuambia na tushindane katika kuipata nini? Kuipata janna. Kisha akatueleza sasa sehemu katika saizi ya janna ili kutupa tashwiq. Akatuambia wa jannatin arduha, upana wake, akujazungumzwa tule. Jambo la kwanza, walioteremshiwa Qur'ani kipindi kile, Makureshi, bara la Arabu, wao katika vipimo mara nyingi hupenda kutaja upana, yani upima mambo kwa upana, upimi kwa urefu. Lakini almutaarif inayojulikana ni kwa siku zote urefu unakuwa ni mkubwa kuliko upana. Umeona? Sasa hapa hakujazungumzwa urefu jamani, kuzungumzwa nini? Upana. Tuwe makini. Sasa upana wake ni kiasi gani? Arduha ka ardhi samai wal ard. Sawa, ni kama upana wa mbingu na ardhi. Sala litakuja ni upana wa mbingu moja na ardhi moja, maanake mbingu ziko saba na ardhi ziko ngapi? Ziko saba. La, imekuja katika aya nyingine ka ardhi samawati wal ard, yani mbingu zote kwa pamoja na ardhi zote kwa pamoja. Wanatuambia maulama maana yake zile mbingu zikiwekwa hivi zikashikanishwa kwa upana zote saba, na ardhi vile vile zikashikanishwa zote saba kwa upana, huo ndio upana wa janna. Nikikaa hapa Sheikh Ali akisoma Qur'ani, najaribu kushika kalkuleta nipige mahesabu, imeniumiza kichwa. Nafika sehemu ilikuwa haiwezi kuendelea ili kujua ule upana wa janna. Lakini kabla nije kwenye hisabu, maulama ama baadhi ya maulama wanasema hii ardh ya samawati wal ardh, wanasema ni fungu la mtu mmoja katika watu wa janna, sio la wote. Ni kauli iko kwa mufassirin. Ili jambo la kwanza, sawa. Jambo la pili, sasa turudi katika size. Tumesema mbingu ziko ngapi? Saba. Na ardhi ziko ngapi? Sawa. Tushike mbingu moja tu kwanza, tusende kwenye saba. Upana wa mbingu mwanzo mpaka mwisho, maulama wanasema ni kama urefu wa mbingu kutoka juu kwenda ya pili.
Na tunaashiria daima, maulama wanatuambia masafa kati ya mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili ni masafa ya kilomita, afwan, ni masafa ya miaka 500 kwa speed ya light. Kama kalkuleta yako itafaa, please shika tuende na hesabu pole pole. Sawa. Masafa ya miaka 500 kwa speed ya light. Na upana ni hivyo hivyo. Yaani ile mbingu mwanzo wake mpaka mwisho ni masafa ya miaka 500 kwa speed ya light. Light inakata masafa gani kwa sekunde moja? Kilomita 300,000. Sawa? Sikiza vizuri hapa ujue masaha ya huko, ndio usije ukajinyima pepo kwa ukubwa huu kwa sababu ya kipande cha 50 by 100 unachokwenda kumdhulumu mtu ukichukua haki yake. Kilomita, afwan, tumesema ni masafa ya miaka 500 kwa speed ya light. Sekunde moja ni 300,000. Twende kwenye sekunde 60 ili tupate dakika. Sawa? Ipige mwenyewe kwa makini baadaye. Alafu sasa ipige mara 60 upate saa. Alafu ipige mara 24 upate siku. Alafu ipige mara 30 upate mwezi. Alafu ipige mara 12 upate mwaka. Huu ni mwaka, tunazungumzia miaka mingapi? Sawa. Sasa ukiangalia mwaka mmoja, mimi nimeishia kwangu imeishia kwenye mwaka. Umeona? Imenionyesha bilioni, so afwan, trilioni 9 na bilioni sijui 100, yani tuseme karibu trilioni 10. Mwaka mmoja katika miaka 500 ya upana wa mbingu moja. Tumakini hapa eh? Tunazungumzia mbingu ya kwanza, sawa? Masafa ya mwaka mmoja katika miaka 500 ni kilomita trilioni 10. Sasa ipige mara 500 ndio ipate nini? Ukubwa wa masafa ama masaha ya mbingu hiyo. Kisha nenda mara 7 ndio upate mbingu zote 7. Hatujakwenda katika ardhi hapo, tuko katika nini? Mbingu. Kisha ishikanishe na ardhi 7. Huo ndio ukubwa wa pepo. Kwa hivyo pepo ni kubwa sana na yatutosha sote. Na kule, kwa sababu kuna baadhi ya watu kutoka hapa duniani wataka kujiingiza wao na kuwatoa wengine. Tasikia kwamba sisi alhamdulillah, sisi watu wa peponi bana. Na kina fulani acha nao washirikina wa motoni hao. Hatari katika masaili mazito sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Karim amezungumzia baadhi ya sampuli hii. Yani yeye ametoka hapa duniani anajua enda wapi? Peponi, sio? Na ana mwenzake amejua ni mtu wapi? Motoni. Amefika kule kumekuwa kinyume. Amejipata yeye waliyadhu billah ndio yuko motoni. Sasa kwa kuwa yuko motoni, badala ashughulike na nafsi yake, amekaa sasa anageuka, fulani wapi yule? Ndio sema nitamkuta huko. Atakuwa huko. Anaanza kumtafuta. Waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Aeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wakasema mbona hatuwaoni wale watu tulikuwa tunawahesabu? Nyinyi ndio mwahesabu, si Mwenyezi Mungu eh? Sio katika mahesabu ya Mungu. Tulikuwa tunawahesabu ni katika waovu, na tulikuwa tunatarajia kuwapata wapi? Watakuweko motoni, na sisi tutakuwa wapi? Peponi. Ingekuwa kinyume, sisi tumejipata motoni. Basi ngoja tuwaone wako wapi. Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa mhesabu hivyo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni hesabu ya wapi? Ya peponi. Kwa hivyo kuwa makini eh? Si kazi yangu mimi na wewe kutia watu peponi ama kuwatoa watu katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maajabu yaliyoko katika ulimwengu utamsikia mtu anasubutu kukwambia fulani nikimuona peponi mimi natoka. Watoka endapi? Astaghfirullah alazim. Kasa nani amekwambia pepo sijui ni kipande cha nini siku ya 2 3 hivi mubanana? Alafu nani amekwambia kule kuna madukuduku na kuna chuki? Wanazana ma fi suduri min ghil.
Mwenyezi Mungu atuambia kule zitatolewa kabisa zile ghil na chuki katika vifua, watu watakuwa ala sururin mutaqabilin, watu wameelekeana katika makochi, wanafurahi kwa pamoja, yatanazauna kasa, glasi ile ile, huyu anakunywa anampa mwenzake anakunywa, watu wako katika furaha. Kule hakuna chuki, hakuna mafundo. Mtu anakuambia mimi fulani nikimwona peponi mimi natoka. Sali narudi pale pale, watoka waenda wapi? Maanake kinyume ya pepo moto, utakwenda kuingia katika jahannam. Ama utakuwa katika ashabul arafi pale katikati hujijui. Kwa hivyo tuwe makini na kadhaya kama hizi. Mola Subhanahu wa Ta'ala tupe tushindane katika nini? Kutafuta maghfira, kutafuta msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuitafuta nini? Janna, pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa janna. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Atujalie sote inshallah katika watu wa janna, kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe huko katika al-Firdaus al-A'la, ile ya juu kabisa, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika ajaib za tafsiri, baadhi ya maulama wanasema, ona hii iliyotajwa hapa, hii size ni ya janna moja, si ya zote. Yani hii wa janna, janna mufrada, imetajwa janna moja, hakusema wa jannat. Na kama tunavyojua moto kuna darakat, kuna mashimo saba, sawa. Alafu janna kuna darajat, zipo daraja 8. Zile janna ziko daraja, kuna jannatu adn, kuna mpaka juu kabisa al-Firdaus al-A'la. Sasa hapa kunazungumziwa janna moja katika zile 8, ndo hizo. Hiyo hisabu tulioipiga tukaishia katikati. Kifu janna ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka kufika nane. Kwa hivyo nafasi kubwa jamani huko, usitoe mtu, sote inshallah tukaingie huko, na kila mmoja ana masafa yake makubwa ama masaha yake makubwa. Asema wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ard, kisha akatuambia uiddat lilladhina amanu billahi wa rasuli. Hii pepo imeandaliwa kwa ajili ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, afwan wa rusulihi, na mitume wake. Na imeandaliwa kwa ajili ya waliomwamini. Iman sharti ya kwanza kuingia katika pepo, na ndio maana tukaashiria katika darasa zilizopita kwa mtu anaweza kuwa si muumini lakini anafanya khairati katika ulimwengu, anasaidia, Mwenyezi Mungu atambariki hapa hapa duniani katika mali yake na biashara zake zitaendelea vizuri na nini, aendelee kusaidia. Lakini kuingia katika pepo kwa hitaji nini? Iman, si yoyote. Kwa hivyo wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ard uiddat lilladhina amanu, imeandaliwa kwa ajili ya wale ambao kwamba wamemwamini Mola. Amanu billahi, wamemwamini Mola, si kumwamini Mola peke yake, wa rusulihi, na mitume wake. Muamini Mwenyezi Mungu, waamini vile vile mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wengine wanataka iman billah peke yake, iman bir rasul hawaitaki, wal iyadu billah. Na hizi ni sauti zimeanza kunyanyuka sasa, Nakwambia bana, sisi tunataka ya Mungu, hatuyataki ya mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezishikanisha sehemu nyingi, tumesema aminu billahi wa rasuli, istajibu lillahi wa lirrasuli, atiu Allah wa rasulah. Umeona, lilladhina amanu billahi wa rusuli. Anaweka pamoja mara nyingi, sawa katika imani, katika taa, katika istijaba. Kwa nini aje mtu afarikanishe ama atenganishe? Kwa hivyo muamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na muamini mtume wake. Tulisema katika sababu za kutotakabaliwa tauba ya Firauni ilikuwa ni kukosekana hili la pili. Firauni kabla kufariki alitubia, na Mwenyezi Mungu ameeleza katika surati Yunus, alipokuwa yuazama katika maji alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana mina almuslimin. Maneno 13. Maneno mangapi? 13. Lakini maulama wanasema ulikuwa ni mzunguko, kwa sababu alikuwa anaweza kusema la ilaha illa Allah, maana Musa Rasulullah, ikawa ni maneno masaba tu. Lakini mzunguko wote huu kuna vitu kadhaa. Jambo la kwanza, anakimbia lafdhul jalala, yani bado anajeuri na kibri, hataki kutamka Allah.
Ndiyo, amantu annahu la ilaha illa alladhi, nimeamini kuwa hakuna Mungu isipokuwa yule alioaminiwa na Banu Israila. Si useme Allah mara moja ishe. Unaona? Jambo lingine ni kuwa hajamwamini Sayyidina Musa, na ni lazima hii ya pili ipatikane ndio tutimie. Haiwezekani leo mtu aingie katika Uislamu kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah peke yake, bado hajakuwa Muislamu. Lazima wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, lazima imani ya pili ipatikane, nguzo ya pili ya shahada ipatikane. Kwa hivyo ikakataliwa ile tauba ya Firauni kwa sababu kadhaa, mojawapo nini? Kukosekana imani ya mtume wake ambaye kwamba ni Sayyidina Musa alayhi salam. Alafu Mwenyezi Mungu hapa ameleta kwa jamaa wa rusulihi, na mitume wake, sawa. Na tumesema rusul wapo 313 na anbiya manabii wako 124,000. Imani inatakikana kwa wote, sawa wawe wametajwa kwenye Qur'ani ama hawajatajwa. Minhum man qasasnahu alaykum, minhum man lam naqsusu. Kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu atuambia tumekusimulia habari zao, kuna wengine hatujakusimulia. Si lazima umepata habari zao, wewe tosheka haya. Sawa awe mtumi yule umeelezwa kisa chake katika Qur'ani ama hakujaelezwa. Unaona? Kuna mengine majina yako, kina Dhulkifl, kina Liasa, lakini huwezi kupata visa vyao kama Saidina Musa na Saidina Yusuf na wengineo. Umeona? Wewe maadamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nafaa moja kwa moja fanya nini? Uamini. Naam. Lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hiyo ni fadla ya Mwenyezi Mungu humpa mtakaye. Si kila mmoja hupewa utumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Mwenyezi Mungu anajua zaidi wapi anaweka risala yake, nani anayemchagua kwa ajili ya kuwa nani, kuwa rasuli. Si yoyote, sio maayir ama vipimo vyetu vile vya kidunia. Manake alipotumwa Mtume Muhammad, wale Makureishi walisema nini? Laula unzila ala rajulin min alqaryataini adhim, ingekuwa angalau basi hiyo Qur'ani amteremsho mmoja katika vijiji viwili, yani mtu mmoja katika vijiji viwili ambao kwamba ni katika wakubwa, yani wale mabwenyenye wao wafanyibiashara wenye kilma katika jamii, wanaona basi ingeteremkia huyu badala kumteremkia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Vipimo vyao ama wao wanachagua kwa vipimo hivyo. Kwa hivyo nani anafaa kupata zaama, nani anafaa kupata uongozi, kutangulizwa? Fulani mwenye mali mingi, umeona sio? Lakini Mwenyezi Mungu anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Mwenyezi Mungu anajua wapi anaweka risala. Kwa hivyo dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo ni fadla ya Mwenyezi Mungu humpa mtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadla adhimu kubwa. Hapa kuonesha kuwa kuna kitu kinaitwa sunnatu tafadhul katika haya maisha. Maulama wanakiita sunnatu tafadhul, sunna kuzidiana. Kuna vitu vinazidi vingine. Yule mbwa wa ashabu Kahf hayuko sawa na mbwa wengine hao. Unaona? Na yule ngamia wa Mtume Al-Qaswa hayuko sawa na ngamia wengine wa kawaida. Na yule mbuzi aliyokamuliwa na Mtume katika khaima ya Umu Ma'bad hayuko sawa na mbuzi wengine. Na Jabalu Uhud haliko sawa na majabali mengine. Umeona? Kisa ala dhalik, kila kitu katika ulimwengu. Mtende uko sawa na miti mingine. Vile vile wanadamu hawako sawa. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia annasu maadin, watu ni maadini. Kama vile maadini hutofautiana, kuna chuma, sijui kuna dhahabu nini, vile vile watu wanatofautiana pia katika zile levels. Wanaochukua daraja ya juu ni mitume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ni chaguo lake mwenyewe. Haimaanishi yule ambaye kwamba hakuchaguliwa hapendwi ama sijui ametwezwa, la. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake katika uumbaji wake mwenyewe amechagua hivyo. Na tumewahi kupiga mfano katika miaka ya nyuma tukasema yule seremala anaponunua mbao akaja akatengeza meza kwa mfano makiti, Umeona sio? Kuna kipande ambacho kwamba atakiweka ndo cha juu main, umeona? Alafu kuna vile vipande vidogo vidogo hukatwa katwa kwa kujaza jaza huko. Umeona sio? Huwezi kusema hichi kindharauliwa kwa sababu kiweko, kila mmoja na kazi yake. Alafu sasa kuna vile vipande hubaki vikawa qabaqib, jamu ya qubqab. Qubqab ni kiatu cha mbao kile wanatumia mara nyingi baadhi ya maeneo katika kuingilia chooni, wanatumia viatu vya mbao. Sasa tusema amemdharau, amemtia chooni, na huyu mwingine uweko huku mbele ya kibla atolewa darasa. Yeye kwa khibra yake amejua kipande hichi kitanasibiana na wapi na kipande hichi kitanasibiana na wapi. Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu, wanadamu ni viumbe vyake, na anajua vile alivyoviumba, na kila mmoja anamweka katika sehemu yake. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa umri na afya, katika darasa tutakayofuatia tutakuja kuendeleza kuanzia aya ya 22, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir, ila akhir al-ayat. Kizungumzia masaib yanayompata mwanadamu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.